Ikiwa leo ni Julai 24 mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Haleluya, haleluya. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wana wako na binti zako tunakushukuru kwa upendo wako wa pekee. Tunasema asante kwa ajili ya maombi ambayo tumekuwa tukifanya miguuni pako. Na asubuhi ya leo tena tunakuja kwako tukiomba. Tenda kwa kila mmoja wetu sawasawa na ombavyo kupitia mapenzi yako. Ninasema asante kwani utafanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kila mtu hupitiwa upya. Imejengeka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 aya 9. Neno la Mungu linasema, wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako kuchangamshe siku za ujana wako. Ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Katika muda ulioamriwa kwa ajili ya hukumu mwishoni mwa siku 2300 mnamo mwaka 1844 kulianza kazi ya upelelezi na uondoaji wa dhambi. Wote ambao wamewahi kujidai wenyewe kuwa wake Kristo lazima wapitie uchunguzi wake wa makini. Wote walio hai na waliokufa watahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Ufunuo sura 20 aya 12. Alisema hakimu, wote watahesabiwa haki kwa imani ya Yesu na kuhukumiwa kwa matendo yao. Dhambi ambazo hazijaungamwa na kutelekezwa hazitasamehewa na kufutiliwa mbali kwenye vitabu vya kumbukumbu, bali zitabaki ili kuwa ushuhuda dhidi ya mwenye dhambi katika siku ya Mungu. Kuna vita kali mbele yao wote ambao wangeishinda mielekeo miovu ambayo inajitahidi kuwatawala. Kazi ya maandalizi ni kazi ya mtu binafsi. Hatuokolewi kwa makundi. Usafi na kujitoa kwa mtu mmoja hakutaondoa matakwa ya sifa hizi kwa mwingine. Ingawaje mataifa yote yatapitishwa katika hukumu mbele za Mungu, bado atapima kesi ya kila mtu binafsi kwa uchunguzi wa kina, kana kwamba hakuna kiumbe mwingine duniani. Kila mmoja lazima ajaribiwe na kupatikana bila doa wala kunyanzi au kitu chochote kama hicho. Kwa sasa hukumu inaendelea kutekelezwa katika patakatifu pa mbinguni. Kazi hii imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi. Punde hakuna ajuaye ni lini itaingia katika kesi za wale walio hai. Maisha yetu yanapaswa kuchunguzwa katika uwepo wa Mungu wa kutisha. Katika wakati huu, zaidi ya mambo yote, inailazimu kila nafsi kuyatii maonyo ya Mwokozi. Kesheni na ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako. Marko sura ya 13 aya 33. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Ufunuo sura ya 3 na ile aya 3. Hii ni Julai 24. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.